Leo nimekuja kumtembelea mtoto Witness, lakini pamoja na kwamba nimekuja kumtembelea, nimekuja kumletea vitu vyake, yani vyakula. Kuna Mtanzania mmoja, binti tu mdogo, amejitokeza akasema kwamba ana pesa yake, anataka atoe sadaka yake kwa Witness, akasema kwamba anunuliwe vyakula vyote. Kwa hiyo nilipitia dukani nikaenda kumnunulia vyakula vyote: mchele, unga, mafuta, mayai, maharage, sukari, mpaka sabuni za kufulia, nini, maziwa. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kuja kumletea vyakula ili asipate tena, yani shida ya chakula tena isiwepo. Lakini wakati huo huo kuna mdau ambaye amejitokeza anataka kumchukua Witness aende akaishi naye, amsomeshe mpaka pale ndoto zake zitakapotimia. Na lakini pia vile vile tunawashukuru sana jamani, tunawashukuru sana Watanzania wote ambao wamejitoa kwa kuweza kumchangia mtoto Witness chochote, na niko naye hapa. Nataka kama ana jambo lake lolote. Kwanza msaada Witness umekufikia eh?
Ndiyo, umenifikia.
Unawaambiaje Watanzania ambao wamekusaidia?
Mi nachosema ni kwamba nasema asante, natoa shukrani kwa wale wote waliojitolea kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunitumia vyakula, kunitumia pesa. Mungu atawalipa tu, mimi naamini Mungu atawalipa, kwa sababu ilikuwa sio kwamba tegemeo langu mimi leo itakuwa hivi.
Amina.
Kwa hiyo nasema tu asante.
Haukuwa hata unawaza kama iko siku atatokea Watanzania wakusaidia?
Nilikuwa siwazii.
Sasa ulijua maisha yangekuwaje?
Nilikuwa ndo najua ni mwisho wangu, labda mimi kuzaliwa kwangu ndo ilivyoandikiwa niwe hivi.
Hapana, Mungu yupo na Watanzania wapo, hawezi kukuacha unapata tabu. Mungu yupo, atakusaidia tu.
Sawa, asante.
Leo umepokea mzigo. Kuna msichana tu mdogo tu anaitwa Jessica ndo ambaye amejitolea hivi vyakula. Ukiachilia mbali Watanzania wengine, najua Watanzania wengi sana wamechanga, wengi, wengine 500, wengine 1000, wengine 1000, kila mtu amechanga kwa nafasi yake kuweza kumchangia Witness. Wote kwa pamoja tunawashukuru sana. Mungu atawalipa. Lakini pia vile vile dada yake Witness yupo hapa ambaye yeye ndo dada mkubwa na ndio tunamkabidhi hivi vitu kwa ajili ya kumpikia Witness na nini. Dada yake Witness, unatoa neno gani kwa Watanzania ambao wameweza kuwasaidia?
Jamani, mimi nashukuru kwa Watanzania walionisaidia, tena nashukuru sana. Mungu awabariki.
Sasa hivi mambo mazuri.
Namshukuru Mungu. Yaani tena sana nashukuru Mungu. Waliojitolea ni wengi, nashukuru.
Wengi sana.
Sana.
Sawa sawa. Witness, leo lakini umenini umekula? Umekula vizuri? Shiba. Tofauti na siku nyingine. Dawa hazitokusumbua tena na imani. Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi upambane hapo ule ili ukae vizuri zaidi ya hapo, sawa? Yaani jitahidi kula kwa sababu chakula kipo sasa. Kula ikiwezekana kila wakati, ukiona tu tumbo kidogo limepungua unapiga tena msosi, au sio? Jamani, asanteni sana Watanzania. Kila aliyetoa Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi na zaidi. Na huo ndio Utanzania wetu, pamoja na yote tuliokuwa nao, lakini pia umoja wetu, huruma. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.